Mama, inawezekana huenda neno mama kwako ni la kawaida sana au likawa ni jambo ambalo huenda halikushtui. Lakini mama ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu ya kawaida, na wakati mwingine hufadhaika ikiwa akimuona kijana wake anapata changamoto na yeye ingali hawezi kumsaidia. Mama hutamani kupitia changamoto yeye binafsi, lakini anatamani yule aliye naye aweze kuwa na furaha. Mama hutamani zaidi vijana wake, watoto wake wawe na furaha zaidi. Hivyo hujitahidi kufanya kila analoliweza, hata kama wakati mwingine linamchukiza, bali kuhakikisha kwamba mtoto au familia yake inapata furaha. Inawezekana tukachukulia kitu cha kawaida sana kwamba mama ni mtu wa kawaida, lakini anabeba majukumu mazito na kuhakikisha mambo ya familia yanakwenda sawasawa. Baba anaweza kuwajibika kwenye mambo kadhaa, lakini mama anaweza kuteki picha zote za familia, lakini pia na hata za kazini. Anaweza kujihusisha na mambo ya kazini, lakini pia anaweza kujihusisha pia na mambo ya familia kwa 100% bila kuchoka. Kila siku inayoitwa leo huhakikisha kuwa mtoto wake aliye naye au watoto alionao wanapata furaha na familia inakuwa na amani. Hata mama akiwa amezeeka kiasi gani au ana changamoto kiasi gani au ana majukumu kiasi gani, hivyo huhakikisha familia, watoto, jamii yake kwa ujumla inakuwa na amani. Ni muhimu kuhakikisha mama anatunzwa kwa gharama yoyote ile, lakini pia tusiwe ni watu wenye kuhakikisha tunawadharau na kuwachukulia sio watu wa kawaida. Vitendo hivi mara nyingi huwaumiza sana, ingawa wanakosa mambo dhahiri ya kufanya. Kitendo cha kujihusisha kwenye matukio mabaya na ya ajabu, mama huchukia zaidi na hupata maumivu makali zaidi, kwa sababu hutamani kuona yule aliye naye, kwa maana mtoto wake au watoto wake, wanapata furaha maradufu zaidi ya yeye. Anaweza kuwa kwenye migogoro ya ndoa, ya familia, lakini hutamani mtoto wake asihusishwe kabisa kwenye familia, lakini pia kwenye migogoro hiyo ya ndoa. Hivyo basi, tambua kwamba mama ni mtu muhimu sana na mwenye thamani. Licha ya majukumu mengi kumtinga au kazi nyingi kumtinga, lakini hivyo haizuii yeye kufanya majukumu ya familia au kuhakikisha kwamba anampa furaha mtoto au watoto wake. Inawezekana kitendo hiki kikawa cha kawaida sana kwa jamii, lakini anapokuwa amepotea, basi kila mtu huona thamani yake. Mama ni dhahabu inayotembea, hivyo anapaswa kulindwa na kutunzwa zaidi. Asante na kwaheri.